Msikilizaji, ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu ya Saida. Mwandishi ni Sumi Stories nami naitwa L9 Fantastic. Usiache kunifollow Instagram natumia @official_l9_tz. Lakini vile vile kwa wapenzi wa TikTok vile vile natumia L9 Fantastic. Ni follow tu pale, nitumie SMS, tutaendelea kupiga story kadha wa kadha. Lakini pia usiache kusubscribe Mengi Simulizi. Twende katika sehemu ya 10 ya simulizi yetu, lakini kabla ya yote nikukumbushe sehemu ya 9 tulishiaje. Sehemu ya 9 tuliishia ambapo muda wote mpenzi wake huyu na mke wake mama wa watoto wake alifanya moyo wake kutapatapa na kukosa mfadhili kila alipomwona. Ilikuwa ni nani? Alikuwa ni Mustafa. Mustafa aliweseka sana baada ya kumwona mwanamke yule alikuwa amependeza vizuri sana, ambaye alivalia gauni zuri na nguo nzuri iliyokuwa imefanana vizuri kabisa na ya binti yake Sheima. Kiukweli mwanamke huyu alimpenda sana Sheima, na mwanamke huyu alipenda chochote kitu atakachokivaa basi naye binti wake wa kike aweze kuvaa hicho hicho. Basi ndipo macho ya Mustafa alipotoka kwa mwanamke yule na kumwona alivyokuwa ajabu kwa kupendeza sana. Ni mwanamke mrembo ambaye duniani kote hakuwahi kutarajia katika kukutana naye. Sasa kipi ambacho kimeendelea? Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho.
Mpenzi pole.
Mustafa alizani labda yeye ndo amepewa pole na kutaka kusogea ili azidi kabisa kupata huruma ya Saida, lakini mkono wa Saida ulinyooshwa moja kwa moja na mpenzi wake mdogo Mustakim. Kwa kweli malaika hawa wawili walikuja kwa haraka sana kuingilia maisha yao ya mapenzi kwa mapema sana. Yaani ni kama kuna kamvurugo fulani baina ya Mustafa na mwanamke wake Saida, kwa sababu upendo wa Saida ulihamishika kabisa kwenda kwa watoto, ukabaki kidogo kwa dadi.
Mama, baba mkorofi,
Kimu alimshtaki Mustafa kwa Saida. Mustafa alikosa msaidizi. Yeye ndo alikuwa msumbufu, lakini kaonekana mkorofi yeye.
Njoo mwanangu.
Saida aliweza kumchukua Kimu mikononi mwake na kuwashika wote wawili.
Nyamaza mwaya, achana na baba, mimi nipo sawa, sitakuwa mkorofi sawa mpenzi.
Sheima na Kimu wote kwa pamoja walimbusu mama yao. Saida aliweza kuweka chini wakaingia chumbani.
Baby, kiukweli haipendezi nikakaa nao mwenyewe muda mwingi. Nitapata kizunguzungu na hata kuzeeka haraka.
Saida alimkumbatia na kumbusu shavu lake kama kumpa pole. Usijali mpenzi, nipo na wewe kwa kila kona. Sitakuacha nao peke yako, sawa? Mustafa alifurahishwa na maneno yake pia. Hakika mke wake alikuwa na ulimi mtamu sana kupita kiasi. Aliweza kumshawishi kwa upendo kwenye kila jambo. Baby, wewe ni malkia sahihi wa moyo wangu. Nakupenda kabisa. Nakupenda mno. Saida angefanya nini zaidi kupata hisia chanya? Mustafa kuvumilia tena kuhusu midomo yake. Wakati huo Najma alibahatika kabisa kuwaona na kuwapiga picha wawili hao, na kisha akawa ameiposti mtandaoni. Jozi ya bata maji. Umewahi kuwachunguza bata maji wawili? Iwapo akiunganisha vichwa na shingo yao hugeuka kutengeneza umbo la moyo. Na ndio maana wawili hao wanapenda kuwaita Swan Divi for Love, More Life and More Love, My Ida and My Mustafa. Chapisho hilo lilivuma sana kama upepo katika mtandao wa kijamii. Maoni yalitiririka kama maji kilimani. Kila mtu alitoa maneno yake.
Oh, wow, mlikuwa mkisema Mustafa na Badru kuhusu chumba wake. Mmeweka wapi sura zenu?
Kwa kweli wawili hawa ni jozi za batamaji. Sina usemi na watu hawa. Natamani kabisa kupata mtu kama mwanamke wa Mustafa Badru. Mwanamke huyu ni mzuri, mvumilivu na anajua mapenzi. Ah, hivi kichaa,
kama Mustafa Badru alipata wapi mwanamke mzuri kama huyu? Anafanya wanaume wengi waonekane kwamba hawajui kuchagua.
Ah, jamani, huyu dada ana raha sana. Anawezaje kuwa na mume tajiri kiasi hicho mwenye mapenzi kama Mustafa Badru? Mapenzi ni hisia. Japo skendo ni kubwa sana ilivuma kuhusu Mustafa, lakini bado hakuachana. Hiyo basi inadhihirisha kwamba ni jinsi gani hawa watu wanapendana. Long live there. Da, nampenda sana mke wa Mustafa. Siku ukiachana na Mustafa njoo kwangu nitakupa mimi. Sio tajiri lakini nakupenda, nakupa moyo wangu kama zawadi. Muksini alipoona maoni ya mtu huyo hakuweza kabisa kuvumilia kumjibu. Akajibu naye, acha kuwawazia watu mabaya wewe. Acheke liweje?
Bado wapo sana hawa watu mpaka wanamwagikia. Najma naye alipoona maoni ya Muksini hakuacha pia kujibu.
Kweli baby, lakini yeye anazungumza tu, usimchambe. Ida unawezaje kumpenda yeye badala ya Mustafa?
Kijana huyu alifurahia mchezo wa kujibishana na wawili hao, hivyo basi akazidi kuchombeza katika komenti yake. Bisabodo, nitetee bwana, namuogopa kipenzi chako Muksini atanizuru. Acha kujipendekeza kwa mchumba wangu wewe, hivi karibuni atakuwa mke wa mtu. Najma hakuvumilia na kujibu.
Baby, una makasiriko?
Ah, Bi Najma, sio makasiriko bwana, Muksini Badru anao wivu. Kijana huyo alikuwa ni mchokozi kabisa na kusababisha maoni ya watu wengi sana kutiririka zaidi katika komenti hiyo. Muzde na Mariamu pia hawakuwa mbali katika komenti hizo.
Kwa kweli kakangu Mustafa na bahati kuliko wanaume wengi duniani. Sio tu katuletea wifi bali katuletea mke wake kama dada mkubwa kwetu. Ndiyo wifi, Saida sio mke tu wa kaka yetu Mustafa, bali wazazi wetu wanamuona kama binti mpendwa katika familia yetu. Yeye ni wa pekee sana kwetu, hakika tunajivunia kuwa naye.
Basi wafanye wafunge ndoa, kwani sisi hatufahamu kuhusu ndoa yao? Hata kama wana cheti cha ndoa, siku hizi dunia imekuwa tapeli kabisa. Tunataka kabisa kuwa mashahidi.
Msijali, hivi karibuni familia bado itawatangazia habari njema kuhusu vijana hao wawili.
Mariamu alishindwa kabisa kuwa mvumilivu katika ulimi wake na kuzua gumzo hapo katika komenti yake. Basi wakati mada ikipamba moto juu ya mahusiano kati ya Saida na Mustafa, hao wawili, watu hao walikuwepo katika chumba cha hoteli wakizungumza, ambao waliwekea uangalifu mkubwa sana. Hawakujua chochote kuhusu picha ya kwao mtandaoni huko kuvuma. Baby, umejiandaa vyema kuwakabili waandishi habari? Mustafa akimpapasa mgongoni Saida.
Ya ndio mpenzi, lakini nahisi uoga. Kwani leo naenda kuulizwa mambo mengi, Sitaenda kuulizwa tu kuhusu hoteli. Sikuwa na ujuzi mwingi, lakini kwa kuwa ni mkwe wa familia Badru, nalazimika kufanya hivyo.
Alionyesha sura yake huruma sana kwa Mustafa. Ah, mpenzi, nakuamini sana. Mustafa alimpa moyo na hata Saida akamkumbatia kwa nguvu sana.
Bora hata unaniamini, lakini natumai kabisa sitakuwa na uoga endapo nitazungumza mbele ya watu.
Na uhakika huo. Baada ya muda kufika, waandishi wa habari walikusanyikana katika ukumbi wa hoteli ya Mubadru wakiwa wamekaa kwa utulivu kabisa katika viti vya kwao vilivyokuwa vimeandaliwa kwa ajili yao. Pia waliweza kumsubiri mkurugenzi na mwenyekiti na pia meneja wa hoteli hiyo ambayo ni Muhsin Badru pamoja na Bi Said Abduli. Wawili hao waliwasili rasmi katika meza kuu iliyokuwa imeandaliwa kwa ajili yao, na huku wakifuatiwa na viongozi kadhaa wa hoteli hiyo nyuma yao. Walionekana kuvutia sana, kana kwamba wao ndio walikuwa wakimiliki hoteli ile kuu. Waandishi kutoka katika vituo mbalimbali walihudhuria kutaka kuchukua picha na matukio mbalimbali ya wafanyabiashara kadhaa waliokuwepo mazingira yale, na hata kwa ambao walikuja kushuhudia mkutano huo wa waandishi wa habari. Ilikuwepo ni kupitia runinga wakiwa katika ofisi mbalimbali. Saida alianza kuelezea kwa kina juu ya historia ya hoteli hiyo, yaani kwamba ilianzia kipindi gani na kusimamiwa na nani katika muongo tofauti tofauti, na mafanikio yaliyopatikana kutoka katika hoteli hiyo ni miongoni mwa viongozi waliopita. Alieleza zaidi juu ya mambo tofauti yaliyozalishwa katika kipindi chote hicho ama katika vipindi vyote vilivyopita, na sasa akafikia wakati wa kuelezea juu ya uongozi wake na Muhsin Badru, mahali ambapo waliikuta hoteli hiyo ambayo ilikuwa na nyota 5 na sasa imefanikiwa kupanda daraja na kuwa hoteli ya nyota 7 jijini. Imekuwa kituo ama kivutio cha viongozi pamoja na wageni mbalimbali ambao waliasili katika jiji hilo, na imefungua vipande vyake katika maeneo mengine, imeongeza huduma mbalimbali, imeongeza ajira ambazo hazikupatikana kipindi cha nyuma. Kwa hiyo hivi sasa zinapatikana katika hoteli hiyo. Waandishi walianza kumuuliza maswali kadhaa na hata akayajibu kwa usahihi kabisa. Watu wangefanya nini zaidi ya kumpigia makofi? Na hata alieleza juu ya kabineti yao mpya ambayo ni ya mitindo pamoja na ubunifu katika mavazi ya harusi itakayosimamiwa vyema na mwanadada ambaye ni mke mtarajiwa Muhsin Badru, mwenyekiti wa hoteli hiyo. Najma aliweza kuinuka na kuelezea mambo kadhaa juu ya sekta hiyo na namna atakavyoifanya na kuiunganisha pamoja kampuni yake ya awali ambayo pia huzalisha wasanii na wakufunzi wa sanaa hasa sanaa mbalimbali. Na msaidizi wake wa karibu atakuwa ni Bi Mariam Badru. Mariamu aliinuka na kujielezea pia. Kwa kweli familia Badru ilionekana kujaliwa kizazi chenye madini makali sana kwa wakati huo. Ilikuwa na vijana watatu mashuhuri ambao kila mmoja alifiti vyema katika nafasi yake, na huku wanawake pia wakipewa kipaumbele. Sio siri, matajiri wengine walifaa kuiga mfano kupitia familia hiyo.
Bwana Sabodo akiwa katika ofisi moja sasa. Tukirejea kwa Bwana Sabodo akiwa katika ofisi moja wapo iliyopo nchini London na wakurugenzi kadhaa, aliweza kusimamisha kikao kilichokuwa kikiendelea na kumtazama binti yake. Alionekana kuvutia katika ulimi wake na kuonekana kutanua mbawa zake, pia kuzungumza na waandishi wa habari. Hicho kitu kiukweli hakika alivutiwa nacho sana na kuona ni kiasi gani angejuta iwapo angemwozesha binti yule kwa Amimu, mwana wa rafiki yake Chauhan, Bwana Ashrak Chauhan. Hakika asingetambua uwezo wake hata kidogo. Najma unavutia sana kuonekana kuwa na mustakabali mzuri zaidi hapo baadaye. Ilikuwapo ni Yasir Sabodo alizungumza, kwani naye mwenyewe pia alishiriki katika kikao hicho. Hiyo ni kweli kabisa, hata ubongo wake unaonekana kutanuka. Alijisifia kuwa na binti kama huyo, hata kikao kikiendelea vizuri. Sio tu yeye, baada ya picha na video kadhaa kusambaa siku hiyo, ilikuwa ni gumzo juu ya wanawake waliobarikiwa kutoka katika familia Badru. Kwa kweli walikuwa ni masuperstar wa siku hiyo, yani ni masuperhuman sana. Basi tukirejea katika hospitali ya Saife, Dr. Airat alionekana kutokwa na roho baada ya kuangalia video hizi na maoni ya wanamtandao, hasa walivyokuwa wakimsifia Saida kila wakati. Kwa kweli, asubuhi ilikuwa ni mada ya uhusiano wake na Mustafa. Alichukia kiukweli, lakini aliweza tu kuvumilia kwa sasa. Na tena ni mwanamke huyo huyo ambaye anamuumiza sana. Alitolewa kuja kutafuta umaarufu kupitia Mustafa ama vipi? Ni kwa nini eti? Alikuwa akifadhaika sana. Aliwaza kutafuta msaada wa kumpata Mustafa, na ndipo alipokumbuka juu ya taarifa yake ya nyuma na Mustafa kusambaa mtandaoni siku zilizopita kadhaa nyuma. Kwa kweli alifikiria juu ya Azraj. Alihisi kabisa mwanaume huyo alimpenda sana Saida, ama ana kisasi na Mustafa, hivyo basi Azraj anaweza kumsaidia. Kweli siku hiyo hakuweza kukaa sana hospitali. Aliweza tu kuondoka hospitalini pale mapema sana na kuona bora akamtafute Azraj katika ofisi zake. Ni kweli alikutana naye huko, kwani alikuwa ni majira ya jioni na Azraj alikuwa ametoka katika kampuni yao kwa wakati huo. Dr. Airat, umefuata nini hapa? Azraj alikuwa kavaa shati la mikono mirefu, shati la rangi ya bahari pamoja na tai yake shingoni kwake. Kiunoni alifunga mkanda mweusi ulioikamata vyema suruali nyeusi ambayo ilishika kiasi fulani miguu yake. Alivalia suruali ya njiwa kama mwanafunzi wa chuo kikuu aliyekuwa akihudhuria presentation. Alionekana mtanashati zaidi katika vazi hilo. Aliweza kukienda kiti karibu na Dr. Airat na kukaa baada ya kukivuta nyuma. Sura yake ilisisitiza kupewa taarifa muhimu. Aliwasili Salma akiwa na glasi mbili pamoja na chupa mbili za soda ya Pepsi. Aliweka karibu yao na kumimina katika glasi ya kila mmoja, na kisha akaondoka na kurejea akiwa na cookies kwenye sahani ndogo ya udongo.
Karibuni,
Salma alizungumza na kumwangalia Azraj ambaye hakuweza hata kumtupia macho.
Bosi, Bi Hairati alikuwa hapa tangu kitambo tu, amekusubiri sana.
Oh. Azraj aliinua uso wake na kumtazama Salma. Aligundua kwamba mwanamke huyu alikuwa amejipodoa. Alimkuta kawaida muda mfupi uliopita na alionekana ni mrembo tu. Lakini ni kwa nini sasa amezidisha manukato, amezidisha murembo? Sasa alikuwa na sababu gani ya kujipodoa kupita kiasi? Kiufupi haipendezi. Hata kama hakuwa akimpenda sana, lakini bado alikuwa mwanamke wake. Salma alifurahi sana kuona Azraj kamwangalia muda mrefu. Aliweza kutabasamu baada ya kuhisi amevutiwa na Azraj, lakini hakujua kilichokuwepo moyoni kwa Azraj kilikuwepo ni kitu gani. Salma, sogea karibu yangu, sogea mara moja. Azraj alimuomba ainame karibu yake, kwani asingemvumilia akiwa hivyo.
Sawa bosi.
Alisogea karibu yake akiwa na sura ya aibu na kisha akainamisha sikio lake. Azraj aliweza kumgusa shingo yake ya kimahaba na hata kunong'ona katika sikio lake. Baby, ulikuwa mrembo zaidi hapo awali. Sipendezwi sana na wewe ukijipodoa kupita kiasi. Ili upate attention yangu, please katoe na ubaki na wanja tu pamoja na lipstick kama awali. Nakupenda hivyo hivyo, sawa? Maneno ya Azraj japo ilikuwa ya kuaibisha sana, lakini kiukweli ilimvutia sana binti Salma ambaye alimuelewa sana mpenzi wake na kujiona akifanya mambo kupitiliza.
Samani.
Aliweza tu kumwomba msamaha na Azraj akamkubalia, na kisha Salma akaondoka zake akiwa anatamani kulia kwa aibu. Okay, haya sasa nieleze shida yako. Alimgeukia Dr. Airat ambaye aliwaza anaanzia wapi kumwambia Azraj shida yake ya kumpenda Mustafa. Ataanzaje?
Bwana Badru, Hata sielewi naanzia wapi. Sijui niseme nini kwa unafahamu ukaribu wangu na Mustafa?
Aliweka glasi yake baada ya kunywa maji. Alimuelewa anataka kusema nini, ila akaona akae kimya tu kama hatambui kitu. Kwa hiyo
samahani, naomba msaada wako.
Dr. Airat alipata aibu kumwambia, kwani Azra hajakuwa akimuelewa mpaka pale azungumze. Acha tu aseme. Hata hivyo yeye ndo mwenye shida.
Bwana Badru, mimi kiufupi ukiachana sasa ni tangu mwanzo tu nimeshindwa kuvumilia. Acha nikwambie tu ukweli, nampenda Mustafa.
Azraji alimwangalia mwanamke huyo aliyezungumza akapata naibu na kisha akainama haraka sana. Alionekana kweli anampenda sana Mustafa, ila kwa hizi aibu atawezaje kumpata sasa? Basi msikilizaji, tukirejea katika jumba la Badru, vijana wawili waliongozana wakiwa na watoto mikononi mwao, huku wanawake wanne wadogo wakiwa nyuma yao. Walitembea kwa uzuri kuelekea lango la ndani wakiwa na furaha katika nyuso zao. Auntie Zai alishindwa kuvumilia kuwaona wakiingia ndani baada ya kuwashuhudia wakizungumza kwa kina juu ya mada yao katika luninga.
Kwa kweli ni furaha sana kuona vijana wa Badru wakiwa na furaha na ushirikiano kama hivi. Wanaweza kuaminiwa na Bwana Badru bila hata tatizo lolote. Ni kweli Zaina. Hata hivyo, katika mtu ambaye alikuwa mgumu kushirikiana na wenzake alikuwa ni Mustafa. Lakini sasa naona naye mwenyewe moyo wake umelainika.
Bi Azat alishindwa kujizuia kuwafurahia vijana wale katika familia Badru. Mustafa na Muksin wao waliongozana wawili, Muksin akiwa kambeba Kim na huku Mustafa kambeba Shaima. Saida aliongozana na Muzda na huku Najma akiwa na Mariam. Ilionekana kana kwamba familia ya Badru imebarikiwa mabinti wanne kwa mkupuo. Mustafa alistaajabu sana baada ya kufika sebuleni na kukutana na ugeni ambao hakutarajia. Alitoa meno yake nje kwa tabasamu na huku akisogea kwa ajili ya kutoa heshima yake. Saida aliwasili akiwa kaongozana na wanawake watatu wa umri wake. Alipata furaha ya pekee baada ya kuwaona wageni waliosalimiana na Mustafa. Haraka sana aliruka na kwenda kumkumbatia mwanamke aliyeachia tabasamu na kuacha mwanya wake uonekane vizuri.
Mama.
Saida alihisi kulia machozi ya furaha.
Muone, unalia kana kwamba una miaka hujaniona, ni miezi tu kadhaa wewe.
Mama yake alimkumbatia sana.
Mama, sili kwa sababu hiyo. Nilia kwa sababu umenitia moyo sana. Umone nilipofanya. Hakuna ambaye hajaona mwanangu.
Mama yake alifurahi sana kwa ajili ya Saida. Alisalimiana na baba yake pia na kisha kaka zake pamoja na wifi zake. Watu hawa walikuja nao kwa ajili ya harusi mbili mfululizo hapo mbele ya siku zijazo. Ilikuwa ni harusi ya Mustafa na Saida pamoja na harusi ya Muksin na Najma. Baadaye Saida alikuwa na wifi zake katika chumba chake, wake wa kaka zake sasa nikiwa namaanisha.
Wifi, najua hukosi mipango. Unafikiria nivae nguo gani katika sherehe yangu ya harusi?
Saida alimwegemea wifi yake kwa madeko kabisa.
Ida, nahisi labda ushakuwa baada ya kuona una watoto wawili sasa. Na kumbe bado akili zako za kitoto, huyo mumeo hajui kukufunza adabu.
Wifi yake mkubwa aliminya pua yake na hata kuzungumza, basi Saida akahisi kupagawa kwa kuzungumza sauti ya madeko.
Wifi bana, ujue nyie wawili dada zangu mimi. Hata nikiwa nikitembea na nyie nilionekana kama mdogo wenu tu. Sasa nideke wapi jamani? Hapa nilipo napewa majukumu makubwa sana kana kwamba mimi ndo dada. Mnajua inachosha kiasi gani?
Saida alilalamika na kuzidi kudeka kwa dada yake. Alikumbuka mara ya kwanza alipokuwa mtoto, yeye na wazazi wake waliishi Dar es Salaam. Babake alijihusisha sana na shughuli za kilimo cha biashara. Hivyo basi kila lilipokuwa ikifika msimu wa kilimo na mavuno, familia yao nzima ingehamia Shinyanga. Ilikuwepo ikienda huko mashambani kwa ajili ya kilimo. Hata Saida alipokuwa akisoma, lakini alilazimika kusimama kwanza kwa ajili ya shughuli za wazazi wake. Kaka zake pia walijikita katika shughuli hizo za kwa binafsi, lakini ukifika muda wa masika na mavuno, bila shaka lazima wote wangeenda shambani kumsaidia baba yao pamoja na mama yao katika shughuli zake. Hakuwa na furaha kwani kaka zake hawakuwa karibu naye. Zaidi walimchukulia kama mdogo wao muda wote sana. Hawakumpa nafasi ya kufurahia undugu wao mpaka siku ambayo kaka yake mkubwa alitangaza kuoa na kumleta wifi kwa mara ya kwanza. Mwanzoni alikuwa akimwogopa sana kwa kukaribiana naye.
Saida kwa kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 17 tu, lakini alimwonea aibu sana wifi yake, kwani alimwogopa sana kaka yake pindi alipozoeana na mke wake. Lakini ghafla wifi yake alimweka karibu yake zaidi kadri awezavyo. Hata alimchukulia kama mdogo wake na kuwa anamwadhibu pindi alipokosea na kumpongeza anapofanya vizuri. Wao walikuwa na muungano sana mzuri, na hatimaye alipofikisha umri wa miaka 20 kakake mdogo pia alioa. Ilikuwa bahati kwake kwamba wifi zake walifanana na tabia na hata wakaanza kumdekeza. Hakuwa mpweke tena. Angeenda nao hata sokoni, shopping, picnic, yani ungetoka pamoja kwa ajili ya mlo. Hata wakati mwingine walimfunza namna ya kuishi na watu wa aina zote. Alikuwa binti mtundu sana na asiyesikia kwa kiwango kikubwa, lakini hakuwa na kiburi kama Mustafa. Kitu pekee alichofundishwa na wazazi wake ni kuipambania furaha yake, haijalishi ni nini.
Umezama wapi?
Wifi yake mdogo alimbonyeza kidevuni.
Wifi, nilikuwa nakumbuka
mbali sana. Nilikuwa asilimia kubwa nikiwakumbuka nyinyi tu wawili. Alideka na kuwakumbatia kwa pamoja.
Hebu sasa achana na sisi. Kwani sisi tupo hapa kwa ajili yako? Tunahitaji uwe special zaidi ya biharusi wote waliowahi kutokea hapa mjini. Tunataka tukutengeneze mwaya.
Saida alihisi aibu sana, japo si sana ila kidogo tu, ya kuhisi kwamba anaiona siku ile the way atakavyopendeza.
Wifi, chagua papo.
Mariamu alitoka chumbani ghafla akilalamika kuhusu rangi ya gauni itakayofaa kuchaguliwa wifi yake siku hiyo ambayo itakuwa ni siku ya uchumba.
Hapana wifi, chagua aqua green.
Muzda alimpinga Mariam. Hatimaye walizama chumbani kwa pamoja na kustuka baada ya kumkuta wifi yao akiwa na mawifi zake. Walipata aibu kidogo kuangalia na hatimaye walitabasamu pasipo kupenda na huku wakikuna visogo vyao.
Samani, hatukujua kama Msijali,
bwana. mnaonekana wachambuzi wazuri kabisa wa rangi. Mmoja anapenda purple, mwingine aqua green.
Yote kwa ajili ya nini?
Wifi mkubwa wa Saida aliwakazia macho baada ya kukaa katika sofa chumbani kwa Saida.
Ni kuhusu gauni atakaovaa wiki ijayo siku ya uchumba wake na kaka Mustafa.
Mariamu alinungunika na kutafuta kona yake akae.
Oh, wow. Ndo ukachagua papo?
Wifi mdogo wa Saida akakoleza.
Ya, ndiyo, lakini Muzda ananipinga huyu. Hata hivyo mi papo sijaipenda, nimependa aqua green. Wifi ni mzuri sana papo, itamzesha.
Muzda alimkatisha Mariam.
We Muzda, rangi yangu pendo itamzeshaje?
Mariam alichukizwa naye. Kwa kweli ulikuwa ni mzozo usio wa maamuzi. Saida aliwaangalia kwa kukosa jibu. Sherehe ilikuwa ya kwake na mume wake mpendwa Mustafa, lakini wao wanafanya inaonekana kama ya mtu fulani vi muhimu sana. Hadi wanagombana kisa rangi ya mavazi. Jamani kweli.
Naweza kuwasaidia.
Sauti ya binti mrembo ilitokea mlangoni. Watu wote ndani ya chumba hicho waligeuka kutazama mtu huyo alikuwa ni nani na nini ambacho amekuja nacho kwa ajili ya suluhu. Alikuwa ni Najma aliongozana na Afsat.
Nisaidie tu kupunguza kelele zao. Nahisi kana kwamba masikio yangu yatatoboka.
Saida alilalamika na kuchekesha sana, na wifi zake walicheka mno, kwani hata naye mwenye alikuwepo msumbufu namna hiyo hiyo hapo nyuma, lakini leo anaonekana kama hapendezwi na makelele. Najma alitabasamu, aliwaangalia wifi zake na Saida, kwani aliwafahamu vyema walikuwa ni kama dada kwa Saida.
Sasa ndiyo tusaidie kutatua mzozo kati ya papo na aqua green. Rangi ipi itamfaa wifi siku yake ya uchumba?
Mariamu alikuwa na shauku ya kusikia papo ikifagiliwa.
Kiufupi kaka Mustafa yupo anakuja na amekuja mwenyewe. Watoto kawacha chini na babu yao pamoja na bibi. Kwa hiyo mnafaa kuapisha mke na mume.
Afsat aliwaambia watu wote wakajiinua walipokuwepo wamekaa na kuanza kutafuta ustaarabu wa kutoka nje. Saida ilibidi kumbusu Mustafa pindi tu alipoingia chumbani, kwani kasaidia kuondoa jamu lililokuwepo ndani hapo.
Afadhali. Bye.
Walimwaga na kuondoka zao. Kisha haikuchukua hata muda, Mustafa aliingia chumbani pale na kufunga mlango wa chumba hicho. Saida akiwa kasimama anamwangalia Mustafa. Mustafa akamsogelea taratibu mwanamke huyu mrembo. Alionekana kama ni vixen machoni pake. Alishindwa kujizuia kumnyanyua baada ya kumtazama umbile lake zuri. Baby, unavutia sana ukiwa machoni kwangu.
Mpaka nahisi kabisa kukutaka sahi. Mustafa alimtupia Saida kitandani na kumfuata Saida akiwa anatabasamu sana.
Nilijua ndo kilichokuleta. Kwani una jambo lingine baby?
Saida alinung'unika. Mustafa alihisi kupauka. Ina maana kwa Saida anaonekana ni mpenda mapenzi tu, hana jambo nyingine, hata kuwa amekuja kwa sababu hizo. Alimwangalia vizuri kwa kumsogelea kwanza. Hata sio, unaniona kama napenda ngono sana. Alishindwa kujizuia kulalamika.
Sijamaanisha hivyo. Nilitaka tu nikuudhi ujue kwa sasa nimechoka sana. Nafaa kutafuta mkandarasi siku za hivi karibuni. Sijamaanisha hivyo. Nilitaka tu nikuuzi ujue kwa sasa nimechoka sana. Nafaa kutafuta mkandarasi siku za hivi karibuni. I was aje kupima eneo la mgahawa tunaohitaji kufungua hivi karibuni. Hata sielewi kitu. Kwa hiyo natamani kusinzia kwanza ndio nijue naanzia wapi.
Umekuwa mvivu sana kiasi hichi. Itabidi tutoke kwanza, alafu ukakutana na mkandarasi mapema sana, na kisha tupumzike huko watu wawili kwa siku kadhaa ukiwa unalikamilisha hilo jambo, alafu baada ya hapo tutarejea. Mustafa alimwangalia Saida mwenye tabia ya kumpinga kila alipokuwa anamwambia jambo kuhusu kutoka hapo nyumbani. Alikuwa anapinga sana. Mawazo yake yote yalikuwa hapo juu ya familia. Sasa leo wapo wazazi wake, atakubali kweli? Bila shaka anatamani kukaa mbali kidogo na wasumbufu wawili, ili nitumie wakati wangu vizuri mimi na wewe sasa hivi. Twende haraka sana bila kuaga. Saida alimwangalia Mustafa akaona mume wake ni mpenda kutoroka tu pasipata kuaga. Kweli wazo lake atajifurahisha mwenyewe, lakini itakuwaje huko katika familia? Mawazo yake yalikuwa sahihi, kwani Mustafa alimrukia kwa utamu na kumkumbatia pia. Baby, na ndio maana mimi nakupenda sana. Unajua kucheza na akili yangu. Ilibaki kidogo kabisa ni waza utakataa kutoroka na mimi, kwani ni muda wote unaiwaza familia zaidi. Mustafa alimshika zaidi kiuno, akakosa kupumua vizuri baada ya kuhisi maumivu. Hakuchelewa kuweka mdomo katika midomo yake laini iliyokuwa ya Mustafa. Basi binti yule akachomwa chomwa na ndevu na kisha akamng'ata kidevuni. Umening'ata mdomo mama la mama kweli.
Ulitegemea nafanya nini jamani baada ya kukaza kiuno changu? Umenikaza mno.
Saida pia alilalamika kwa kuona hajakosea kumng'ata Mustafa. Mustafa alimwangalia kwa utamu wa utani, akamlaza kitandani na kulala juu yake.
Unataka kufanya nini sasa? Si tumekubaliana kutoroka mume?
Saida aliogopa mechi ghafla. Mustafa alicheka sana kuiangalia sura yake nzuri. Mara moja akaishika mikono yake na kuanza kumbusu midomo yake. Mustafa alimlalia juu Saida. Hivyo basi Saida alishindwa kujizuia kupata msisimko. Alijikuta akitamani alichokuwa kikipanga mwenyewe Mustafa hapo kabla. Baada ya Mustafa kumbusu muda mrefu, aliona Saida akitaka mechi ichezwe, akaamua kumkomoa na kuinuka. Kwani mara nyingi sana Saida huwa anamsumbua pindi akitaka. Basi Saida alichukizwa kimya kimya bila hata kutoa neno lolote lile. Ina maana Mustafa ameamua kumwachia katika hali hiyo bila hata mechi yenyewe, atakuwa na wazimwe.
Mustafa, nataka tufanye,
aliwaza na kumwambia hayo, ila alijizuia kwani hakutaka kabisa kuonekana anaenda kinyume na maneno yake. Mustafa alitaka tu kuelekea bafuni, lakini Saida alishindwa kumuhimili. Alishindwa kabisa kuzikontrol hisia zake. Alipoinuka tu kitandani, ikabidi amkimbilie na kumdandia mgongoni kwa kumbatio maridhawa.
Mustafa, wewe ni mchawi,
Saida alilalamika kwa hisia. Bwana mkubwa alitabasamu na kuona sasa kampatia kweli. Mara moja aligeuka upande wake na kuona jinsi alivyolegeza macho yake kwa hisia kali. Mustafa alimshika mabega yake na kisha akamwambia kwa uchokozi wa makini, "Ah baby, tukichelewa Shaima na Kimo atakuja ghafla na kusababisha tushindwe kutoroka hapa. Fanya tuondoke basi eh? Sawa mpenzi." Saida alitamani kumuua, ina maana hakuelewa ishara yake yote. Sio siri, mwanaume huyu ni kiburi. Na ni kiburi.
Kwani kuna kibaya nimesema? Mustafa alimwangalia Saida akatamani amzabe kofi la kumvungia. Bila shaka hapana, hakuna kibali alichokisema. Alifunga pia. Mustafa alitabasamu na kuona leo sasa kazi ipo. Aliweza tu kuingia bafuni na kumwacha Saida akiuma meno yake kwa hasira. Dr. Airat na Azraj sasa tukirejea kwao, walipata wakati mzuri sana kuzungumza juu ya kipi kifanyike ili watenganishe wawili hao, na hapo Dr. Airat aweze kuolewa na Mustafa. Azraj alimfahamu vyema Mustafa, japo ni mwanaume mwenye kiburi lakini ni mtu mwenye huruma sana. Hivyo alifikiria mara moja kwamba ni njia gani waitumie ili kumpata Mustafa, kama sio Dr. Airat mwenyewe kujitoa kimasomaso na si vingine.
Nipo tayari kufanya lolote lile, kikubwa nimpate Mustafa.
Azraj alimwangalia kwa kukosa la kusema. Ina maana yupo tayari hata kuua ikiwa ataambiwa kikubwa ampate tu Mustafa. Alishindwa kuwazia hili swali moyoni mwake, akalazimika kumuuliza. Okay, kwamba upo tayari kwa lolote umpate, tuseme sawa, si ndio? Lakini vipi ikitokea kuna kikwazo, upo tayari hata kuua, yaani umue mtu ili kusudi umpate Mustafa? Dr. Airat alimtazama Azraj kwa aibu sana, akawa anatafakari namna kumjibu. Sio kana kwamba yupo tayari, isipokuwa aliwahi kufanya hivyo. Aliwahi kusababisha kifo cha Saida wa kwanza wa Mustafa ambaye ni Mama Shaima, kwani aliamini kabisa kwamba baada ya kumuua Mustafa atakuwa mpweke na mkiwa pia, na hata yeye atakuwepo kando yake muda wote, hivyo basi atamtuliza na Mustafa atamwona kama ni malaika aliyetumwa kutoka mbinguni, na ndo maana akadai talaka mapema ili Mustafa akianza kumpenda tu asiwe na kikwazo kutoka kwa Izan. Lakini mambo yalimwenda vibaya, alishakubaki hana cha kwake, kwani familia bado iliingilia kati mapema na kumwozesha kwa mwanamke mdogo na mzuri zaidi yake. Hata Mustafa anampenda tena mwanamke huyo. Lo, inakatisha tamaa, lakini sio kwake. Hakika alizaliwa kumpata Mustafa kama mumewe na awe mwanamke wa mrithi wa kwanza wa familia tajiri ya Badru. Hakika ataheshimiwa.
Sifikiri kama itakuwa hatua ya kuua, kwani ninachotaka mimi ni Mustafa tu na sio uhai wa mtu.
Alijibu kwa sura msisitizo, utazani alikuwa ni mwanamke muungwana. Na tena moyoni aliwaza, hata ikiwa ni kumuua Saida, huyu pia akipata nafasi bila shaka angefanya hivyo. Azraji alibaki na sura ya kutokumwamini, kwani aliambiwa mapema sana na Bwasha, yani kwamba mwanamke huyu aliwahi kumsaidia kuua, na hata akatambua kwamba alimuua Saida ambaye ni Mama Shaima mapema sana. Na Azraji ndiye aliyemtuma huyo Bwasha kuwa na mwanamke huyo msaliti ambaye kwa namna yoyote ile, kwani hastahili tena kwao. Okay, ila kumbuka kuwa everything is fair in love and war. Azraji alimaliza kuzungumza alichokuwa nacho moyoni. Kikubwa alichokitamani hata hivyo kutoka mwanzoni ni kupata mshirika mzuri aliye karibu na Mustafa ili kutimiza malengo yake. Hakika mwanamke huyu atamsaidia sana. Basi Mustafa na Saida walionekana kabisa wakisaidiana kutoroka katika jengo hilo kubwa la Badru, baada ya Saida kuwepo juu ya fensi akiwa amechuchumaa, huku Mustafa akikunja mikono yake amdake. Ah, maisha yao kweli ni ya kusikitisha sana. Walihitaji kuaga pindi pale walipohitaji kuondoka nyumbani. Kama isingekuwa sherehe yao ya uchumba hivi karibuni, hakika wasingezuiliwa. Lakini kutokana na wazee wao walivyo na itikadi za hovyo sana, bila shaka wangewazuia. Basi bwana, Saida aliuangalia umbali kutoka juu mpaka chini eti kuruka mpaka kumfikia Mustafa. Hakika aliogopa sana. Ida, ruka basi, ni mchana sasa, watu wanapita. Mustafa alalamika, kwani Saida alikuwa mwoga sana. Ina maana hakuwa akimwamini kwamba atamdaka kwa vyovyote vile, anamtania. Mtu mwenyewe mwepesi kama gunia la manyoya, anawezaje kumdaka vyovyote vile atakavyo na sehemu yoyote ile? Sura ya uoga ya Saida ilitoa sauti ya kulalamika, kwani alihisi vipi kama ataangukia upande mwingine? Bila shaka atavunja meno yake. Ni lini alikuwa mwoga? Ina maana mtu ukizaa anaogopa sana, ama utakuwa unaogopa sana? Hapo awali alikuwa akienda kijijini pasipo shaka, angedandia miti kama ngedere na kula matunda akiwa mtini. Hata angeshuka kwa kuruka pasipo uoga, hata angetegua mguu wake asingelaumu, kwani aliamini kwamba atapona haraka sana. Lakini sasa hivi
Mustafa anaogopa, sijui ni kwa nini, lakini nahisi mwili wangu utaumia.
Mustafa alitamani kumshika amvute haraka sana ili kusudi aondoke, kwani yeye tayari ameshaagiza gari. Ida, acha uoga basi, Ina maana huna imani na mimi? Eh?
Hapana, sio kama sikuamini, lakini naogopa sana Mustafa. Nifanye nini sasa?
Ida, inaonekana kama hutaki kwenda na mimi. Mustafa ilibidi atumie maneno magumu sana ili kumkwamisha kama hakutaka kuongozana naye.
Hapana, sio hivyo. Ningewezaje kupanda ikiwa siko tayari? Eh? Sikufahamu kama hii fensi ni ndefu kiasi hichi. Tazama ilivyokuwa ndefu kiasi hichi nje.
Mustafa aliona gari aliyoagiza kijana wake, kijana yule mwaminifu kabisa, ikileta pale. Kwa kuwa Saida hakuwa akifahamu kama Mustafa aliagiza gari, alihisi labda ni Azraj alikuwa akija katika eneo hilo, kwa sababu gari ilikuwa ni ya gharama sana, aina ya Bentley. Ilikuwa ikija upande wao. Bila shaka kama akiwa ni mtu kutoka katika familia ya Badru, pindi akiwakuta hapo njama yao itakuwa imefeli. Ida, umeona sasa? Baada ya Mustafa kuyaona macho ya Saida katika wasiwasi, akamwambia hivyo. Saida alijikaza na kujiachia mara moja tu akiwa kafumba macho. Mustafa alijitayarisha muda mrefu kumdaka mwanamke wake. Saida alifunga macho yake akiwa hana uhakika na usalama wake. Hatimaye ndani ya sekunde moja alihisi kurejeshwa uhai baada ya kugundua kwamba alikuwa mikononi kwa Mustafa na tena salama kabisa.
Mustafa,
Aliisha kumuita kwa jicho la huruma sana. Mustafa alimbusu katika uso wake mlaini kabisa na kumtuliza. Saida alitabasamu na kujikuta akishindwa kuzuia kicheko chake. Ina maana alikuwa salama kwa kuruka kutoka juu. Hakuamini kama Mustafa na nguvu kiasi cha kumdaka pasipo kuteremka kokote pale katika umbali alipotoka kutoka juu. Ida, unajisikiaje sasa?
Sijui kwa nini nilikuwa naogopa. Sehemu yenyewe ni karibu kiasi hichi.
Mustafa alielewa maneno ya Saida yalilenga kitu gani. Acha kujifariji. Mumo anazo nguvu nyingi sana. Hukufaa kumshukuru. Mustafa aliweka taswira ya kukatisha tamaa.
Kwani akiwa na nguvu ndo aweze kumdaka mtu mzima mwenye watoto wawili na kilo nyingi kama mimi? Bila shaka. Unatania, ni karibu tu.
Saida alichochea uzito wa maneno yake. Ah, kwenda huko. Kilo nyingi, kilo 50. Mustafa alimteremsha na kujiweka vizuri sawa, akiwa kachukizwa kabisa na kauli ya mpenzi wake.
Unanichukulia kama msichana mdogo sio? Ninao wanao wawili. Mimi sio msichana tena.
Mustafa alicheka kidogo baada ya Saida kujiona amekuwa. Ah, basi sawa bibi, nimekuelewa. Mustafa alimjibu na huku akimwangalia uso wake na kujiamini, uso ulivyogeuka na kuchukiza sana. Alijitoa kwa Mustafa na kukaa mbali naye kwa hasira tu akilalamika kwamba
sikupendi tena.
Mustafa alitabasamu na kumvuta mkono wake, kwani Saida alikuwa akitafuta njia ya kuiepuka gari aliyozani kwamba ni Azraj iliyokuwa imesimama mbali nao kidogo.
Mustafa, atakuwa ni Azraj?
Hapana, sio yeye. Hiyo ni ya kwetu. Saida alihisi kulia. Ina maana Mustafa alikuwa amemdanganya. Ningefanya nini ikiwa uliogopa? Mustafa alijitetea mapema sana baada ya kuona macho yake ya hasira. Saida alitembea kimya kimya mpaka wakaingia kwenye gari. Garib, jitambulishe, yeye ni shemeji yako, anafaa akufahamu kwanza leo. Mustafa alimwambia dereva wake yule aliyekuwa anajulikana kwa jina la Garib na aliyekuwa nyuma usukani. Akaishia tu kutabasamu. Naitwa Garib, kijana mwaminifu wa kaka mkubwa hapa.
Nashukuru kukufahamu. Unaweza kuniambia ulianza kumfanyia kazi lini huyu mtu mwenye moyo mgumu kiasi hichi?
Mustafa alimwangalia Saida, kwani yeye alikuwa na moyo mgumu lini?
Samani.
Sitakujibu. Saida aliona huyu kijana mwaminifu hana adabu. Ina maana swali dogo kama hilo lilikuwa lake kwa kuficha. Ni kwa nini afiche? Alimgeukia Mustafa na kubaki hana neno. Mustafa alimbusu shavuni akamtuliza. Saida alimwangalia, ina maana hakuwa na aibu mbele ya kijana wake. Usijali. Hata hii safari ni siri yake pia. Mustafa alitabasamu baada ya kujua nia ya Saida. Majira ya jioni katika jumba la Badru, Bi Sheima alikuwa akizungumza na mama yake Saida. Yalikuwa ni mambo machache alikuwa akizungumzia kuhusu Saida haswa.
Ndiyo, kwa kweli siku ya kwanza nimemuona nikamfananisha na wewe. Nikashindwa kujizuia kumfikiria kijana wangu Kauzu.
Na kuwaza akiwa na Saida atanyoka. Kwani yupo kama wewe? Hata mzee Abdul alikuwa hivyo hivyo. Pia si unakumbuka?
Bi Shaima alicheka sana baada ya kumkumbusha.
Ni kweli kuna wakati mimi nilikuwa nikimkatia tamaa, ukizingatia alikuwa kijana mwaminifu sana wa bwana Rashid enzi hizo. Enzi za ujana wake alizidisha ukauzu sana zaidi ya bosi wake.
Mama yake Saida alionekana kabisa kuwa mwongeaji mchangamfu sana mbele ya Bi Shaima.
Wow, hata sielewi ikawaje kipindicho ukampenda mtu kama yeye. Ila kwa vile yeye alikuwa amekuelewa, sema alishindwa tu kwa sababu aliamini kazi zake zaidi. Ah, ni kweli. Hata hiyo sisi tunashukuru Mungu sana, ni shukrani kubwa sana katika familia ya Badru. Wao walitutoa mbali sana. Japo jambo hili lipo bayana, lakini kwetu sisi ni jambo la kushukuru. Nilikuwa mkimbizi tu asiyekuwa na makazi, huku Abdul akiwa mlinzi mwaminifu na yatima, lakini sasa historia yetu imekuwa ya kufikirika katika jamii, na ndio maana naamini katika upendo wa dhati na uaminifu. Hapana. Mimi ndo nafaa hasa kutoa shukrani zangu kwenu nyie kwa kumzaa Saida. Pasipo nyie, unadhani tungekuwa na furaha tulionao leo? Nilikuwa na imani sana kwa Saida kama nilivyokuwa nayo kwako, na ndio maana imani yangu imezaa matunda. Huwezi amini, kijana wangu mkaidi anazidi kuwa mtamu kila siku, kila siku tunavyokwambia. Japo sio sana, kuna wakati anamlaghai Saida na kutoroka naye.
Bi Shaima alizungumza na kugundua umepita muda mrefu hawajawaona wawili hao, hata wakikatiza ndani ya nyumba hiyo. Ukiachana na Mustafa, sio desturi ya mke wake Saida kukaa ndani muda mrefu pasipo hata kupita-pita hapa na pale akiwa na malaika zake wawili.
Umepotelea wapi ndugu?
Mama Saida ilibidi amuulize Mama Shaima.
Unaweza amini nimepata hisia mbaya sana juu yao tena.
Bi Shaima alistuka na kumwona Asia akimbembeleza Shaima kwenda kuoga, na Shaima alikataa akidai kwamba anataka kuogeshwa na mamake.
Unawaza ametoroka tena?
Mamake Saida ilibidi ashangae, ina maana binti yake katika umri huu pia hajaacha tabia yake ya kutoroka na kwenda kufanya mambo yake nje ya ndoa pasipo hata kuaga. Au vipi? Japo hakuwahi kuolewa, lakini huko nje anaenda kufanyaje?
Mustafa amezidi sasa, inabidi twende kuangalia. Wana wiki moja tu ya kufika uchumba wao. Walihisi kwamba wakiaga tutawazuia, lakini kwa kuwa walitaka kutoka lazima wangetoroka.
Bi Shaima alikatishwa nao tamaa.
Mustafa amemfundisha tabia mbaya sana binti mkwe wangu. Huwa hafanyi hivyo asipokuwa karibu.
Bi Shaima akaendelea kulalamika. Mama Saida alimwangalia vizuri na kuwaza kimoyomoyo, hakika wamekutana kizibo na mfuniko. Sio kwamba Saida hakuwa mtorokaji, labda kama alikuwa akificha makucha yake, mara nyingi angetoroka nyumbani baada ya kumuaga ama kukataliwa, kwani hakuwa ni mtu wa kusikilizwa mara kwa mara. Mama Saida hakuthubutu kutoa aibu yoyote mbele yake ama kumtolea binti yake aibu mbele ya Bi Shaima, kwani angemshushia hadhi yake. Lakini alilazimika kumtetea Mustafa kwa mtindo fulani.
Awe, ila hata Saida mwenyewe huenda na makosa. Anawezaje kusahau kama alitakiwa kufuata sheria za nyumbani kabla hajafanya maamuzi ya kutoroka? Hapana. Hapana kabisa. Kwani Mustafa mimi namjua vizuri, lazima amwambie maneno yasiyofaa, na hata Saida akamsikiliza kwa sababu ni mume wake.
Wakati huo alikuwa akiingia ndani kwenda chumba cha Mustafa na Saida, kwani hawana uhakika na uwepo wao. Njiani walikutana na Muksin akiwa kiongozana na Najma, walitokea huko.
Muksin, umemwona Saida na Mustafa?
Bi Shaima alipendelea sana kuwaita kwa mfumo huo. Yaani huwa anasema kwamba kwa kifupi Saida Mustafa, akiwa anamaanisha kwamba Bi Mustafa na Mustafa mwenyewe. Hapana. Sisi tulikuwa tukiwatafuta, tumewazungumza sana leo na hata kuwagongea pia mlango, lakini hawakujibu kiukweli anti. Tukadhani kwamba labda waliaga. Muksin alijibu kwa sura ya shauku sana ya kutaka kufahamu wawili hao walikuwa wapi, na hata Najma pia akajibu hivyo hivyo.
Kumekucha bila hata shaka. Wawili hao wamerudia tena tabia yao ya awali.
Bi Shaima alinungunika sana.
Ni lini Saida ataacha kunitia aibu mama yake huyu binti jamani? Nilizani amekuwa sasa baada ya kupata watoto, lakini kumbe Mungu wangu hovyo tu.
Alihisi kumzaba makofi pindi akimwona.
Anti, hapana, namfahamu vyema Saida hayupo hivyo.
Najma alijaribu kumtetea moyoni akiwa hajiamini kabisa, kwani hata naye mwenyewe na Saida walipendana sana kitabia na wangelazimika kutoroka sehemu iwapo angezuiliwa na mkufunzi wao wa mitindo huko chuoni. Ni kweli anti, kiufupi Shemo yuko hivyo. Kaka Mustafa akamshauri kwa njia yoyote ile. Muksini alikueleza wino. Familia ikapata taharuki. Wawili hao walifaa kuwa watulivu mpaka ndoa yao ipite, lakini tayari sasa wameshatoroka. Hatimaye Saida na Mustafa walifika katika hoteli maarufu ya nyota 5 iliyopo mojawapo jijini pale. Walikuwa na furaha baada ya kufanya manunuzi ya vitu ambavyo watatumia kwa siku kadhaa. Mustafa aliandikisha majina yasiyo ya kwao kwa wahudumu wa hoteli hiyo na kutoa vitambulisho feki. Ikawa ngumu kwa mhudumu kumwamini, kwani alipomuona Saida kando yake akamtambulisha mara moja.
Yeye ni Saida Mustafa Badru. Alikuwepo katika mahojiano ya waandishi wa habari kuhusu mradi mpya wa Badru Ladies Beach. Nakumbuka.
Mhudumu huyo alipayuka na kusababisha damu ya Mustafa kuchemka. Kwani alikuwa na sababu gani ya kutaka majina yake matatu na kutamka kuhusu mradi wa Mbezi Beach? Wewe vipi? Mustafa alimtolea maneno makali sana na kuangalia pande zote, akaona watu wanasogea wakitaka kuwapiga picha. Garibu alitokea na kwa kinga mara moja.
Samahani,
Aturuhusu picha. Utaratibu utabadilika punde mtu yeyote akithubutu kupiga picha. Sura ngumu ya ukali kutoka kwa kijana mtanashati iliyosambaza watu wengi sana. Sauti ile ilipazika sana na kila mtu akasikia katika masikio yake. Na wengi waliokuwepo hapo walijisogeza karibu kuchukua picha Mustafa na Saida. Lakini Saida alikuwa akijificha katika kifua kipana cha Mustafa pasipo neno. Hakika wangepatikana, kwani wametoroka ili wakakae siku kadhaa, lakini tayari walifahamika na watu. Alichukia kabisa muonekano wake mpya kuwa maarufu kama mcheza sinema. Una uhakika hauwezi kudhibiti mdomo wako ili usifanye kazi yako pasipo matatizo? Mustafa alimwangalia mhudumu ambaye alisogea kupiga magoti mapema sana mbele yake. Mustafa alimwangalia Garibu aliyesogea na kupiga kofi la onyo kabisa usoni kwake. Binti huyo alikosa kudhibiti mwili wake kwa uzito wa kofi la Garibu akaisha kuzimia. Na hata meneja alipowasili alimtazama Mustafa na kuuliza iwapo ataamuru afukuzwe kazi ni sawa tu. Haina haja, kofi moja linamtosha kutubia makosa yake. Na hata ukarudie tena. Mustafa aliweza kumchukua Saida aliyekuwa akitetemeka na kofi aliyopigwa mwanamke yule. Alihisi kama lilikuwa katika shavu lake. Vipi iwapo kama angepigwa yeye, bila shaka angekuwa mahututi mpaka muda huu. Garibu, nahitaji ndege sasa hivi. Hatutakaa hapa.
Tutakaa wapi sasa Mustafa? Nahitaji kuwepo karibu ili nipewe maelezo ama maelekezo kamili juu ya ramani ya ujenzi wa mkahawa. Tambua kwamba mgahawa wa Badru Ladies unatengenezwa. Iwapo sasa nitaenda vibaya ama nitakwenda mbali, sina maana kwamba ni itashindikana kutengenezeka, lakini hapana.
Saida alilalamika, kwani alijua kila Mustafa. Vipi kama wangeenda mkoa mwingine pasipo kupenda? Hapana, tutakuwa tunarejea kwa kificho.
Hapana, sipo tayari kwa hilo. Tukae popote, lakini ndani ya hili jiji.
Saida alilazimisha na Mustafa akashindwa kupingana naye. Bila shaka alifanya kama alivyotaka Saida na kuongozana naye katika hoteli nyingine. Walibahatika kupata hoteli nyingine ya nyota 5 na kuanza kukaa nje ya matarajio yao, kwani walihitaji kuwa karibu zaidi na mradi wao mpya waliopanga Saida, Najma, Mariamu na Muzda, na kuamua kuupa mgahawa huo jina la Badru Ladies kama kielelezo cha kuienza hoteli kubwa ya Mubadru kwa ajili ya wanawake watokanao na nasaba ya Badru hapo baadaye. Na Saida alipewa usimamizi kama dada na wifi mkubwa wa familia ya Badru kwa vijana wa sasa, lakini kulingana na mambo kwenda kinyume, walilazimika kuishi Oyster Bay. Ah, shit. Ndio nini sasa hiki? Sijampa mke wangu kitu chochote ambacho alihitaji. Nastahili kuwa mume bora kweli. Mustafa alilalamika akipiga mateke katika kitanda. Saida alimwangalia na kuinuka na kumkumbatia, kwani Mustafa wa sasa anapenda sana kumdekeza. Kwa kila jambo tu liwe tofauti tofauti, lakini Mustafa si yule wa zamani.
Baby, kuna kitu ambacho mke wako anastahili. Ni wewe tu na si kingine.
Mustafa alimrejesha nyuma kidogo na kumbatio lake na kumwangalia vyema usoni. Natumai hautakasirika kwa sababu nimeshindwa, si ndio?
Hukuwahi kushindwa kwangu. Mara zote unafanya mengi kwa ajili yangu mume. Vipi kuhusu mimi? Nimefanya nini? Sistahili kuitwa mke bora.
Saida alilalamika na kuweka sura ya hatia. Shh, tulia. Usiwahi kusema hivyo. Kwani hauoni kama umenipa kila kitu? Nakupenda sana. Umenipa upendo wako, umenipa msamaha wako kila kuchwao. Pindi pale ninapokukosea huwa unanisamehe. Umenipa heshima, umenipa mtoto wa kiume. Umekuwa mama bora binti yangu, hata umenipa ndoa. Nilitakiwa kupata nini tena zaidi ya wewe? Mustafa alimwambia Saida aliyebaki kujificha uso kwa sifa nyingi ambazo alikuwa akitunukiwa pale. Aya basi, jiandae tukapate mlo kwanza. Tukale chakula mke. Siku ya leo haikuwa nyepesi sana kwetu mpenzi wangu. Tunahitaji mapumziko mazuri baada ya kushiba, okay? Mustafa alimsihi na Saida akajiandaa vizuri wakatoka wakiwa pamoja. Walitokea kwenye chumba binafsi ndani ya hoteli hiyo na kuagiza chakula ambacho walikula mara moja na kushiba, na pia wakizungumza maneno yao matamu. Lakini Saida alisita baada ya kuona Garibu yupo kimya sana muda wote. Angezungumza nini pindi aliposemeshwa? Kwani wewe hauwezi kuzungumza? Uvumilivu ulimshinda kwa hakika. Kwa nini huyu asiongee? Bila shaka hana wa kumuongelesha. Sio kosa letu mke wangu, ni kukosa tu mke naye mwenyewe huyu. Mustafa alijibu na huku akiwa anaweka chakula kidogo mdomoni mwake, kwani tayari kilishamchosha.
Oh, unamjibia ili asizungumze na mimi? Sio tabia nzuri. Inabidi awe anazungumza na mimi ikiwa unataka awe mtiifu kwangu pia.
Sawa, lakini sipo tayari. Kwani si anafahamu wajibu wake? Kunitii mimi ni sana kukutii wewe tu, hivyo basi asikuzoe sana. Saida alikosa la kusema, kwani alikuwa na mwanaume mwenye wivu sana kupindukia, hata kwa ndugu zake, sembuse kwa kijana wake wa kazi. Garibu alijionea huruma sana. Ina maana mada ya kutetewa na shemeji yake ilikuwa ni kosa, kwani hata yeye alikuwa mchangamfu pia, sema kakake mkubwa huwa hampi nafasi ya kuzungumza sana. Mara nyingi angempa ishara tu ya yeye angeelewa na akatenda alichoagizwa. Hana namna, kwani yeye ndo kamkabidhi majeshi yote ya familia Badru. Ni lazima kumtii bwana mkubwa baadaye, Bwana Mustafa Badru. Tukirejea kwa Dr. Airat, alikuwa na zamu ya usiku huo. Siku hiyo hospitali akiwa kamaliza kazi ngumu sana kumhudumia mgonjwa ama kuwahudumia wagonjwa, basi aliweza kuingia chumbani kwake na kujilaza kidogo katika sofa ambaye lilikuwa karibu yake. Alikuwa na mawazo kadhaa akilini mwake baada ya mazungumzo na Azraj. Aliamini moja kwa moja atampata Mustafa pasipo kipingamizi. Alihisi kupumzika. Mwanga hafifu wa taa ya manjano ulimwagika juu yake. Punde Dr. Neema aliingia ndani na kumkuta akiwa kajilaza na huku akitafakari.
Dr. Airat, nahisi kama kuna kitu hakipo sawa kwako. Ni miaka 3 sasa tangu mtafarukiane na Hizan, lakini umekuwa na huzuni sana na huna mchumba. Hata Dr. Kuresh alivutiwa na wewe, kwa nini usimpe nafasi?
Dr. Airat aligeuza macho yake na kumwangalia mwanamke huyu aliyekosa la kuzungumza. Ina maana hakuwa na mada nyingine ya kuzungumza wala kazi za kufanya.
Pole mwaya kama nimekuingilia vibaya, lakini kiukweli kuna jambo hapa ni la muhimu zaidi ukiachana na hili.
Dr. Neema alisogea karibu yake. Dr. Airat alibaki kumwangalia mwanamke huyu na kumuona ana mambo ya hovyo sana. Licha ya umri wake kuwa mkubwa, lakini mambo yake hapana.
Kiufupi ni kwamba tulikaa na madaktari wengine mchana wa leo, sijui ulikuwepo wapi. Tulijaribu kuzungumza juu ya sherehe ya mchumba wa Mustafa. Tumepanga kufanya mambo kwa ajili yake siku hiyo, na hata tunafahamu kwamba familia bado ni familia tajiri sana katika nchi yetu na ni mabosi zetu, lakini bado bosi Mustafa ameishi na sisi kama jamaa wake wa karibu na muhimu pia, haswa sisi ambao ni specialized doctors. Tumeishi naye vizuri sana, inabidi tumtunze na kumpongeza kwa hatua yake nzuri aliyoifikia.
Dr. Airat alipata kigugumizi. Ina maana alitakiwa kuhudhuria siku ya uchumba wa mtu anayemtaka. Hii inamaanisha kwamba kwenda kujiua kwa maumivu ya ndani ya moyo wake.
Kwa kweli lazima tufanye hivyo, kwani ndoa hii ni kimya kimya ambayo wanapanga kuiweka hadharani. Inaonekana kumpendeza bosi kwa kiwango kikubwa sana na kumfurahisha pia. Inabidi tuungane kwa furaha yake. Ni dhahiri amepata mwanamke wa ndoto pamoja na maisha yake. Mimi namkubali sana.
Dr. Airat alitamani kummeza, kwani hakuwa na mada nyingine zaidi ya hiyo. Hata alionekana kumuunga mkono Saida. Ina maana alimuona mwanamke wa maana sana huyo.
Sijui ni kwa nini naelezea haya yote kwako, kwani sitambui urafiki wenu?
Alijishuku Dr. Neema na kubaki anamwangalia tu. Kiufupi, alivutiwa na mke wa bosi wake, kwani alikuwa mwanamke sahihi sana ukiachana na mwanamke wake wa kwanza aliyekuwa kahaba. Hii inatia kichefuchefu, ina maana bosi wake alimpenda vipi mwanamke yule? Bila shaka alikuwa ni kipofu na sasa ndio amefumbua macho yake kutazama vizuri.
Bora unafahamu hilo kuliko kupoteza muda wako hapa kuzungumza na mimi. Ni bora uondoke tu, kwani nimechoka sana, na kuhusu kikao chenu cha leo mtanipa maelekezo kipi nifanye. Licha hivyo, nina zawadi yangu maalum kwa ajili ya bosi na mke wake.
Macho ya Dr. Airat yaling'aa sana kwa ubaya usoni kwake. Ni kana kwamba alipanga kufanya kitu kibaya siku hiyo. Alipindisha midomo yake mizuri na kwa tabasamu baya sana.
Saida Abduli, sina uhakika kama sherehe yako ya uchumba itakwenda kama ulivyotarajia, eh? Kwani unaweza kuwa kituko badala ya kivutio kwa kila mmoja kwa kung'ang'ania mwanaume asiyekupenda.
Yalikuwa ni mawazo tu ya Dr. Airat. Mawazo. Saida na Mustafa hatimaye basi walimaliza kupata mlo wao na walitakiwa kupumzika kabisa kwa utulivu. Mustafa alikuwa na furaha sana, kwani mara nyingi iwapo angelikuwa nyumbani bila shaka wangelazimika kuwafanya malaika wao wawili walale kwanza na kisha wao wapate nafasi ya kulala pia wakiwa pamoja na mke wake. Muda mwingine anakuwa amechoka sana kazi, mara akutane na migogoro kati yake na Azraj. Yaani kuna kuwaga kuna mtafaruku sana. Baby, hatimaye nimepata wasaa mzuri sana wewe. Nikande kama ulivyozoea basi kumkanda bibi Mustafa pale akiwepo nyumbani kwa Badru. Saida alikosa la kusema, kwani alikuwa bibi mpaka afanywe hivyo?
Samahani bwana Mustafa, kuna malipo juu yake?
Saida hakuwa tayari kuficha kitu alichokuwa nacho moyoni mwake. Mustafa alitabasamu, kwani Saida hakuwahi kumwomba kitu, mara nyingi angempa tu. Mwanamke huyu alikuwa anajikuta muungwana kiasi gani? Sema mpenzi. Okay, nje ya mambo yako ya jengo la mkahawa wa Badru Leds, kuna kitu gani ambacho unataka mke wangu?
Nataka turudi ujanani.
Saida alitabasamu kwa upendo akimwangalia Mustafa aliyedua. Ukimaanisha nini? Kwani inaonekana kuwa mzee au kupata watoto wawili tayari basi nimekuwa na umri sawa na kaka yako mkubwa? Mustafa alinung'unika, na maana uzuri wake wa asili ulipotea.
Acha kuwaza upuuzi. Ni lini ulianza kuwa mbaba? Wewe ni sawa na kijana unayesoma chuo kikuu UDSM, UDOM, IFM. Hata usijali kuhusu muonekano wako. Nataka tu
Usimtaji Azraj wala Muksin ama wasumbufu wawili katika maombi yako. Mustafa alizungumza kabla hata bibia hajazungumza kitu. Baada tu ya kuona uchangamfu wa Saida, alimwahi mapema sana, kwani achelewe kutaka gurudumu la tatu karibu yao. Saida alishangaa sana, yeye ndo aliyowasilishwa maombi, lakini Mustafa alimuingilia kati, kwani alimwona mpuzi sana. Ni kulingana na maana gani ya kutoroka iwapo alitaka kabisa kuwataja watu hao?
Acha kuwaza upuuzi, kwani mimi ni mjinga kama wewe?
Saida alitoa macho na kumkunjia mdomo. Mustafa aliduaa, ina maana alikuwa mpuuzi na mjinga kwa wakati mmoja. Huyo mwanamke kwa kweli kichwa maji. Sasa niambie basi, unataka kuomba nini?
Ndo sikia sasa.
Sawa, nakusikiliza kipenzi.
Nataka kesho baada ya kumalizana na mhandisi twende unitoe deti.
Mustafa alihisi kutabasamu, ina maana alimaanisha wawe kama wapenzi wadogo ambao hawana muda tangu wakutane. Alivuta picha itakapokuwa iwapo angetoka pamoja. Ladies, Saida angeomba kabisa kubembea kama watoto vile. Huenda Saida angeomba kununuliwa ice cream. Huenda angeomba kubebwa mgongoni na kupelekwa beach. Huenda Saida angeomba mdoli. Bila shaka angefanya kula kitu ambacho kingeweza kumfurahisha sana. Mashavu yake yaliwaka kwa hisia na kumkumbatia kwa hamu kubwa sana. Kipenzi wa Mustafa, unakuwa wa kunishika pasipata shaka. Tutaenda, si ndio? Ombi lako ni ombi langu pia. Mustafa alimbusu mpaka Saida akahisi kupagawa. Laiti kama Mustafa angekuwa na paka lipostiki, bila shaka zingetapaka usoni kwake. Nakupenda sana mrembo Mustafa. Saida alitabasamu na kubaki kujilaza kifuani kwake na kuanza kumkanda Mustafa kama alivyoomba. Baby, mikono yako juu milaini na nitekenya na inafanya Nionekane kama ulivyosomea masuala yako ya urembo mbali na upishi. Bora hata uchambuzi wa mitindo upo kama roboti maalum baby wangu. Mustafa alivuta mkono mmoja wa Saida na Saida akaangukia kitandani. Saida alitabasamu kwani alielewa Mustafa alikuwa akihitaji nini.
Unapohitaji mume mzuri lazima ujitoe kufahamu kila kitu. Sihitaji kuelekezwa nifanye nini ili kumfurahisha mume wangu ama mpenzi wangu. Nahitaji kufahamu kila kitu mwenyewe tu.
Mustafa alimkumbatia sana kumsogeza karibu. Hakika ulizaliwa kuniteka na kuimaliza akili yangu na kupenda zaidi ya akili yangu na usingizi wangu. Wewe ndio moyo wangu baby. I love you. Mustafa alijinadi mbele ya Saida.
Bora ubaki hivyo, kwani mimi nakupenda zaidi. Ila siku ikitokea ukanikosea na kunisaliti na mwanamke mwingine, usitegemee nitakupenda tena.
Saida alisisitiza. Mustafa alikunja sura, ina maana kumwona kwa siku moja tu amemwona kama msaliti. Basi Mustafa alishindwa kujizuia hasira zake. Kidogo tu alihisi kuchanganyikiwa na kumpiga makalio yake binti yule.
Mustafa, makalio yangu ananiuma sana ujue.
Mimi ni mume wako lakini bado naweza nitakusaliti. Vipi, yani kwamba ungegeuka kwa wewe? Mustafa alitamani amle mzima. Hilo lisitokee kabisa hata ndotoni.
Baby, makalio yanauma, nikande basi.
Saida alimgeuzia Mustafa kiuno chake kwa mitego. Mustafa alielewa nia yake kumtania hiyo. Sema baby, na niliu yangu inawasha sana, tufanye basi. Sauti ya utani ya Mustafa ilimwacha Saida katika aibu. Alitamani kujificha ndani ya blanketi kwa aibu, lakini aliishia tu kusubiri utamu toka kwa Mustafa ambaye jamaa hakuchelewesha katika hilo. Tukirejea kwa Azraji aliyekuwepo nyumbani usiku huo na kukuta shamra shamra za uchumba zikiendelea, ina maana watu wote waliamua kuachana na mambo yao kisha wanajali tu zaidi kitu ambacho kipo mbele ya safari yao ama kilichokuwepo mbele ya uchumba ule. Kwake yeye Azraji alikuwa akihisi kwamba kitu hakina maana hichi. Mustafa eti kumchumbia Saida kwake kilikuwa hakina maana, bali yeye alimtamani sana Saida. Hakika Mustafa ni kijana mwema na mwenye akili. Nilifahamu hilo tangu alipokuwa mtoto mdogo. Nilifahamu hilo. Bwana Abduli aliyekuwa akicheza karata na kaka wawili ambao ni Yusufu Badru pamoja na Rashid Badru alizungumza akiwaangalia. Ni kweli, lakini shida inakuja anaposhinda kudhibiti baadhi ya tabia kifuani kwake. Unafanya nipate mawazo siku ambayo atapewa uthibitisho wa kuwa mrithi mkubwa wa msimamizi wa kila kitu katika familia Badru. Sometime Mustafa ni mkaidi sana wakati mwingine huyu. Bwana bwana bwana. Kwa hayo Azraji alistuka, ina maana Mustafa atakabidhiwa kuwa mrithi wa usimamizi wa mali zote hizi. Labda licha ya kwamba yeye amekuwa mtiifu na mchapakazi mzuri sana katika kampuni yao mbele ya baba yake. Hakika hakustahili ukatili huu. Hata kama alinyimwa haki ya kuwa mkubwa kwa Mustafa, bado alikuwa akinyimwa haki ya kuwa mrithi wa Badru. Hapana, hapana kaka. Sasa Mustafa amepunguza ukaidi na ni mtu anayesikiliza. Shukrani kwa shemeji aliyejua kumuozesha kwa mwanamke mwema kama Saida. Yule binti bwana amemnyoosha sana yule. Bwana se. Bwana Abduli alitabasamu na kuvimba kichwa kwa kumzaa binti yake mzuri Saida. Ni kweli Bwana Abduli, ujue hata wewe ulikuwa kama Mustafa kiasi fulani kipindi hicho kabla hujawa kijana wangu. Hata ulipokuwa kijana wangu uliishia tu kuwa mtiifu kwangu peke yangu, ila ulilainishwa na mwanamke tu wewe. Hapo naamini kabisa kuna binadamu aliyekamilika. Bwana Badru aliwaangalia wale wote waliokuwa wawili wakitazamana na kuendelea kupiga mada zao. Tunakamilika pindi tutakapopata wenza na kuunganisha mawazo na tabia zetu kwa pamoja, na ndio maana unakuta tunabadilika sana. Bwana Abduli alihisi ukweli huo na tena usiokuwa na chumvi kabisa. Inashangaza, sikuwahi kufikiria kama nina mawazo sawa na mke wangu. Mara nyingi nimekuwa mbishi kwake na amekuwa akinivumilia tu. Sishangai wewe kama Mama Muksini na mimi ni kama mke wako. Mwanamke wangu amekuwa mbishi sana kwangu.
Mara nyingi nisipotumia nguvu tunaishia kukaliana kimya kutwa nzima. Yaani nisipomkaripia nahisi kama ningekuwa chini ya miguu yake, yani nimsujudie tu.
Bwana Abduli na Bwana Rashid waliishia kumcheka mwenzao.
Ah, nimewatunga tayari.
Bwana Yusufu alishangilia sana, kwani wenzake walizama kabisa katika mazungumzo, wakasahau kabisa juu ya mchezo uliokuwa ukiendelea pale. Kiukweli walifungwa sana, walifungwa kweli kweli. Azraji aliyekuwa akiwatazama wale wazee waliokuwa na mada zao za wanawake kama vijana wadogo alikosa usemi. Alibaki na kupiga moyo wake konde, moyo uliochanganyikana na hisia chungu, akawa anawapita kwenda juu.
Azraj,
Bwana Yusufu aliita na kumfanya Azraj ageuke na kuarudia mara moja. Ah, baba mdogo bwana, nilikuwa nakatiza tu hapa.
Huwezi kukatiza bwana. Kwa sasa familia nzima bado ina furaha kuelekea miungano ya watu wanne iliyopo mbele yetu. Inabidi wanaume wote tujumuike kufurahia pamoja na vijana wetu bwana.
Azraj alitabasamu kana kwamba alikuwa na furaha, lakini hamna kitu. Hakuna kati yao alifahamu namna ambayo moyo wake upo. Jinsi gani kijana huyu alikuwa na moyo mkaidi. Moyo ulikuwa ni mgumu sana, moyo ambao uliupandikiza kumchukiza yoyote pale, akiwemo Mustafa pamoja na Saida. Hawakulijua hilo. Ukiachana na miungano baina ya Muhsin pamoja na Najma, lakini hakuna kitu ambacho kilimuuma sana huyu mtoto kama muungano wa Mustafa pamoja na Saida. Kwani Saida alikuwa ni mwanamke mzuri sana, mwema kwa kila kona. Licha ya hivyo, Mustafa alikuwa akienda kukabidhiwa umiliki wa mali zote za Badru pamoja na familia nzima. Lakini mwisho wa siku Muhsin atasimama nyuma yake kama mrithi wa pili. Ina maana baada ya Mustafa, kauli inayofuata itakuwa ni kauli ya Muhsin. Hapana, kwa kweli atachukuliwa kama mtu asiyekuwa na maana katika familia hii. Ni kana kwamba alilazimisha kuzaliwa katika familia hii. Kwa kuficha machungu haya, italazimika kutabasamu na kuungana nao tu. Ndio.
Sijui mengi kuhusu yeye. Ukuniambia kama ulikuwa na kijana mtanashati zaidi kabla ya Mustafa.
Bwana Abduli alimwangalia Bwana Badru aliyebaki na haiba kiburi katika sura yake ya ufahari na kuwa na wanaume wawili wenye mvuto mkali sana wakati wa uhai wake.
Mimi ni mtu mwenye bahati tangu ujana wangu.
Baada ya kuzungumza hayo, Bwana Abduli alitabasamu sana, kwani alielewa manake ilikuwa ni kwamba alimpata kabla hajaoa. Bwana Yusufu aliguna kwa hisia chanya, japo Azraj alipatikana kabla, lakini alifahamu kama mwana alizaliwa nje ya ndoa, na ndipo alipopata kibali cha kusajiliwa na kutambulika katika familia Badru. Shaima mpaka sasa hajui kama Azraj ni mkubwa wa Mustafa mwaka mmoja sasa. Anachojua yeye alipatikana tu Azraj pindi yeye alipokuwa na Mustafa tayari. Kwa hiyo Mustafa ni mkubwa kwake.
Azraj, hongera sana. Unaonekana mzuri na mchangamfu. Na ningekuwa na binti bila shaka ningekuozesha wewe bwana, mtanashati kijana wewe.
Bwana Abduli alitania pale. Azraj akachukua utani ule ni kama kejeli. Iwapo hakufahamu uwepo wake angewezaje kumpa binti yake? Bado inawezekana basi amfanye Saida kuwa mke wake. Asubuhi na mapema Saida aliamka akajikuta katika kumbatio maridhawa akiwa salama mikononi mwa Mustafa. Mwanaume huyu mzuri na mtamu katika mahaba, hakika anajua kumpa kila kitu. Hapati picha baada ya wao kufunga ndoa hadharani itakuwaje, na kufanya kila mtu afahamu uhusiano wao kwamba ndoa ya kweli na sio asiri tena. Itapendeza kweli. Alianza kuchezea kope zake taratibu na kisha kumsumbua sumbua na hata kuzivuta pia. Mustafa aliyekuwa kamilikiwa na usingizi wakati huo alifahamu usumbufu huo ulitoka wapi na akaanza kulalamika.
Oh, Ida niachie basi nilale. Unajua sifahamu baada ya kurejea katika majukumu nitakuwa nalala muda gani mke wangu? Niachie basi muda huu nilale tu mpenzi, na usingizi kweli.
Saida alitabasamu na kumng'ata midomo yake, midomo milaini iliyozingirwa na sharubu zake chache.
We mwana sesere.
Kwa nini lakini msumbufu kiasi hicho mke wangu? Mustafa alimvuta na kumweka chini na mwenyewe akamlalia kwa juu. Saida aliweka mikono yake katika midomo baada ya kuhisi atambusu. Oh, tazama huyu mwongo. So yeye aliyesema ananipenda kuliko usingizi wake. Mustafa alitabasamu na kisha aliyasema hayo akiwa hana usingizi.
Sasa anahisi usingizi ni mtamu zaidi kweli, kwani amekesha usiku mzima akicheza na mwili mzuri wa mke wake. Ah, mimi sio mwongo bwana. Alazimika kuamka na kumwangalia kwa macho ya aibu. Kwa nini basi uniite msumbufu? Unanichukulia kama Shaima na Kim eti? Saida alitoa mikono yake mdomoni kwa Mustafa akambusu mara moja. Baadaye walipata kifungua kinywa na Mustafa alionekana kuwa mvivu sana wa kula. Saida aligundua kwamba hapendezwi na chakula cha hapo.
Baby, nitaomba wahudumu wa hapa baadaye nikupikie sawa? Sitaki uondoke ukiwa na mimi.
Mustafa alihisi moto wake ukirukaruka baada ya kuona Saida akimjali sana. Hapana bwana, mimi sitaki Bi Shaima nilaumu baadaye kwa kumfanya bi harusi akonde. Mustafa alihisi raha sana. Ina maana alikuwa na wasiwasi juu ya yeye kukonda. Na kweli pia hata naye mwenyewe akasema hivyo hivyo mwanamke yule akamwambia, mimi mwenyewe nawaza usije ukakonda mume wangu alafu nikapata lawama. Mama mkwe atalaumu na sio kwamba atahofia, hapana, si vizuri kwako mpenzi wangu nikufanyia hivyo. Aida, unaniuzi. Saida alitabasamu baada ya kuiona sura yake iliyojaa lawama.
Mai, kwamba bado nakujali. Hata nikimtumia mama mkwe kwa kisingizio, ila mimi ndo na nafasi.
Alichukua kipande cha chapati akaweka mdomoni kwake na kisha akamsogelea Mustafa na kutaka ale kupitia mdomo wake. Mustafa alikula bila shaka. Saida akachukua jukumu la kumlisha na Mustafa akala pasipo tatizo lolote na tena akifurahia. Unajua kuning'ata ujue. Alimpapasa nywele zake vizuri. Saida akahisi kabisa kupata ukichaa.
Nisipofanya hivi bila shaka utatamani mwanamke mwingine anaweza kukukamata huko nje. Sitaki watoto wanaogombana baadaye. Sawa?
Binti Saida alilalamika akiwa na maana kwamba ilivyo anapata raha hapo basi apate mwenyewe tu peke yake. Isije ikawa kama kina Azraj huko watoto nje ya ndoa. Ni kwa sababu Azraj ana wivu na mimi kwa kila kitu kabisa. Hata anafanya njama mbaya sana siku zote nyuma yetu. Sema hakuna anayefahamu isipokuwa mimi tu, lakini ipo siku nitamweka hadharani, usijali. Saida alihisi kana kwamba anaimbiwa wimbo wa taifa, yaani hekima na umoja, wakati kila siku watu wanavurugana tu, hakuna hata mmoja mwenye kuonyesha heshima kwa mwenzie. Ina maana Azraj anakwenda kinyume na familia yake toka lini? Afadhali ukichunga kichwa chako. Cha nini sasa kabla sijapata faru wawili wasiopendana hapo baadaye. Saida alituliza macho yake katika suruali yake ya Mustafa. Akapata shida kumkabili mwanamke huyu asiyejua kuchunga midomo yake. Garibu aliyekuwa akasimama kando yao alikosa hata la kusema. Kwani ni lini bosi wake alikuwa mstaarabu kiasi hicho? Au ni mpaka akiwa karibu na mwanamke wake ndio atavumilia kila neno la kuudhi? Anyway, ilibidi asogee karibu na gari kwani alionekana kumaliza kabisa kupata kifungua kinywa. Tukirejea katika jumba la Badru juu ya ghorofa kabisa, walionekana watoto wawili wa kupendeza wakiwa pamoja, Shaima pamoja na Kim. Watoto hawa wawili walionekana kuandika kitu na huku mmoja akiwa kashikilia wigo ama kijumba cha kasuku, na ndani yake alikuwemo kasuku mdogo tu kupendeza.
Dasima, andika nimekumisi baba.
Kimu aliyekuwa kashika wigo wa ndege alizungumza hivyo.
Mimi naanza na Shaima amekumisi mama, alafu naandika Kim amekumisi baba. Dasima, Hudhud atachukua usipomtaja.
Alizungumza Kimu akimwangalia kasuku ndani ya wigo.
Nakumisi baba, nakumisi mama.
Kasuku mdogo na mzuri wa kuvutia alianza kupiga sauti zao pasipo kukoma.
Vizuri, vizuri Hudhud. Uambie kwa msisitizo tumamisi waache kutukimbia kila mara.
Shema alizungumza kama dada mkubwa akimpa agizo kasuku wao. Hudihudi aliruka kutoka katika mti na hata kumrukia Kim kichwani kwake ambaye alianza kulalamika.
Dasima, siku moja nitampa somo Hudihudi.
Shema alitabasamu na kumsogelea Kim mara baada ya Shema kusogea kabisa kwa Hudihudi. Hudihudi akaruka kwa utulivu katika bega lake na kisha Shaima akampapasa mdogo wake kichwani na kumgeukia kasuku mdogo.
Hudihudi, usirudie tena kumsumbua Kim. Yeye ana hasira, bila shaka atakuwa somo siku moja.
Ndege mdogo alinamisha kichwa chake kwa utiifu. Ndege mzuri.
Aya, omba sore kwa Kim.
Shaima alimuhimiza ndege yule, akatamka neno
sore sore,
akiwa anamaanisha kwamba samahani.
Kim alitabasamu na kupapasa kichwa chake kidogo.
Hakika we ni mtiifu sana Hudihudi, nitakuwa kakako pia.
Hudihudi alishuka moyo kwani yeye mwenyewe alijihesabu mkubwa zaidi ya mtoto huyo Kim.
Kim, Hudihudi atakuwa dada yako pia. Yeye ni mkubwa kwako.
Kim alichukia hilo.
Ni sawa, ni sawa.
Ndege wa maajabu Hudihudi aliona bora suluhisho, na ndipo aliposema sawa tu.
Asante Hudihudi, umekubali niwe kakako mkubwa.
Hudihudi alitikisa kichwa chake mara mbili akionekana kabisa yani kwamba amekubaliana na hilo swala. Basi hapo Shaima alimpatia ujumbe baada ya kufungua vyema katika mguu wake.
Hudihudi, natumai utarejea mapema na salama ukifikisha ujumbe kwa wawa. Sawa?
Shaima alimpapasa na Hudihudi akakatiza mbawa zake na kuonyesha anafurahi sana, kuonyesha kumjali. Hakika atarejea mapema sana. Shaima na Kim kwa pamoja walinyosha mikono yao, kila mmoja akitoa mkono mmoja na kuiunganisha kwa pamoja. Hudihudi aliruka kwa mikono yao na kuangalia watoto wale vizuri, na kisha akapaa akizunguka eneo lile.
Nakupenda Hudihudi. Nakupenda pia Hudihudi.
Kim alikamilisha sentensi yao ya upendo. Ndege aliruka kwa mara nyingine tena kabla hata hajatoweka mawinguni.
Dasima.
Shaima aligeuka na hata kumtazama mdogo wake Kim.
Unaamini Hudihudi atawapata baba na mama?
Kim alikuwa na wasiwasi na hapo Shaima akamkumbatia na kumbusu.
Mimi na wewe wote tunamwamini Hudihudi.
Kimu alitikisa kichwa akionyesha kukubaliana kujilaza kwa dada yake ambao walionekana kulingana kabisa kichwani kana kwamba walikuwa mapacha.
Dasima, sisi tunawasumbua sana baba na mama.
Kimu alipata mashaka.
Hapana, bila shaka. Shule mwalimu alisema kwamba baba na mama wanapoacha watoto wao bila shaka wanakuwa na kazi maalum. Sisi hatuwapi nafasi baba na mama wanapokuwa nyumbani. Tunatamani kuwa nao muda wote, na ndio maana wanalazimika kukaa mbali na sisi muda wote ili wapate kutimiza majukumu yao. Ni kweli Dasim. Ndiyo Kim, huo ni ukweli.
Wawili hao walishikana mikono na kuanza kurejea ndani, huku wakiwa kabisa wamemaliza kibarua kikubwa cha kuwatumia ujumbe wazazi wao kupitia ndege yule. Hakika walijiona wapungufu pasipo uwepo wa baba yao na mama yao katika jengo zima la Badru. Hakika kwani waliwazoea sana na kudekezwa na wazazi wao kila mara.
Wow, Muzda. Kumbe Saida na mume wake amefanikiwa kuwapa kitu kizuri kabisa cha maarifa watoto wao. Inawezekanaje ndege akawa mtiifu kiasi hichi kwa watoto?
Wifi mkubwa wa Shaima alibaki katika bumbwazi.
Sielewi na mimi.
Saida alienda South Africa alipokuwa amejifungua Kim. Shaima alikuwa mdogo sana, lakini inasemekana kipindi hicho ndio yeye na Mustafa alimpatia kasuku huyu mdogo aliyekuwa hawezi hata kurusha mbawa zake vizuri kutokana na ajali kunusurika kifo.
Kawaida watoto huogopa ndege, lakini Shaima alivutwa naye, na hata alikuwa akizungumza neno basi kasuku huyo angerejea neno hilo, na Shaima ndo akaweka mazoea kumwagiza popote pale Hudihudi, basi ilikuwa anaenda tu.
Muzda aliweka kituo katika lisala.
Hakika ni vigumu kuamini wifi.
Wifi mdogo wa Saida alinungunika.
Ah, lazima uamini. Hata sisi hapo mwanzo hatukuamini hilo, lakini siku baada ya siku tulimzoea Hudihudi.
Mariamu aliwaambia ukweli wake.
Kwa hiyo hata mimi naweza kumtumia?
Wifi mdogo alihisi hivyo.
Hiyo haiwezekani. Huyu kasuku hatumwi na mtu zaidi ya Shaima na Kim. Hata kwa Kim, mpaka atake mwenyewe.
Ni kazi kubwa.
Kwa hiyo hata wamiliki wake hawasikilizi, ambao ni Saida na Mustafa.
Wifi mkubwa alishindwa kuelewa.
Wamiliki wake ni Shaima na wa pili ni Kim, hao wengine ni wa ziada tu.
Muzda alijionea hana bahati, kwani kuna wakati alijaribu kumtumia Hudihudi lakini alishia tu kuruka na kwenda zake kwa Shaima.
Kwa kweli yeye ni Hudihudi. Na ni nani alimpa jina hilo?
Wifi mdogo alistuka.
Ni Shaima mwenyewe. Sijui bibi aliwahi kumsimulia kuhusu kisa cha Mfalme Suleiman, ndo akaamua kumuita Hudihudi jina hilo kama ndege mtiifu. Shaima ana kichwa kizuri sana eh?
Watu wale wanne walikubaliana na usemi huo mara moja.
Wataachaje kuwa na vichwa vizuri wakati historia ya wazazi wao inajionyesha waziwazi? Historia zao zimesimama hivi hivi kabisa.
Najma alizungumza na huku akiwasogelea katika juu ya ghorofa hilo.
Kweli Najma, mbona umependeza zaidi asubuhi asubuhi Najma, vipi?
Mariamu alishindwa kuzuia tabasamu la utamu baada ya kuona mvuto huo.
Najma alikosa la kusema, ina maana watu wote hawa walikuwa wakimshangaa kana kwamba walisahau wanatakiwa kwenda wapi siku hiyo. Ni siku ambayo walitakiwa kwenda kuchagua mbunifu maalum wa kumtengeneza Mustafa pamoja na Saida katika vazi lao la uchumba ambayo siku itakayofuata, na kisha wapate rangi halisi. Washasahau?
Kule mna vichwa vibovu mpaka na Mrs. Saida angelikuwepo bila shaka tusingekuwa hapa kueleweshana.
Alizungumza na kuikumbatia mikono yake iliyokamata simu. Baada ya kuambia hivyo, watu wote wanne waliangalia na kukumbuka mara moja kwamba wana jukumu lao gani.
E bwana, hakika mimi nilisahau. Sijui nilikuwa nawaza nini mimi.
Wifi mkubwa alinungunika na haraka sana akawahi kwenda kujiandaa, na wengine hawakuchelewa pia. Najma alitabasamu kabla hawajapokea simu yake iliyokuwa ikilalamika viganjani.
Halo Shalin, umefika?
Aligeuka mara moja na kuangalia chini ya gorofa, na ndipo akagundua ya kwamba rafiki yake kipenzi Shalin amekuja kwa wakati huo. Basi tukirejea, Saida na Mustafa walionekana kuandamana na mhandisi ama mbunifu wa majengo katika eneo maalum la Mbezi Beach. Mwanaume huyo ni kijana alionekana amebobea zaidi katika ubunifu baada ya kukabidhi michoro yake maalumu na kuelezea kwa undani zaidi juu ya jengo analopanga kuliweka hapo baadaye na kuomba majina ambayo yangetumika kama vivutio vya wateja. Natumai umeridhishwa na Bi Mustafa Badru. Saida alimwangalia Mustafa aliyekolea sura ya furaha baada ya Saida kuitwa Bi Mustafa.
Ya, ndio, nakuamini baada ya kutazama na maelezo ulionipa, kiukweli natumai inavutia sana hata kabla haijakamilika kiukweli.
Saida alijibu kwa lugha ya kufurahisha. Oh, tumaini hilo basi. Kijana mbunifu alijibu jibu hilo pasipo kusita, huku akibadilishana kadi ya biashara yeye pamoja na Saida. Ah, okay basi tutawasiliana Bi Mustafa. Saida alitikia kabla ya kumpatia mkono wake uliozuiliwa na Mustafa. Ah, unaweza kwenda tu, hakika naamini kazi yako kijana, nenda tu. Saida alikosa la kusema. Kijana yule alikuwa mwisho wa mkanganyiko machoni pake. Ah, ni sawa bwana Badru. Aligeuka na kuondoka na kwa kitabasamu. Amemfahamu Mustafa kwa kitambo kidogo, lakini hakuwahi kuwa mdhaifu kiasi hicho. Garibu aliyekuwa kando yao alitazama na kisha aliishiwa usemi.
Mustafa, na wewe hata kushikana naye mkono pia umezidi. Ni kosa eti mume.
Saida alilalamika sana na akiwa anamfuata Mustafa kwa nyuma.
He, hilo nalo kosa. Yaani mimi sikujua kama utachukizwa.
Alijaribu kuzungumza naye lakini Mustafa alibaki kimya tu. Saida alikumbuka ukimya wa Mustafa wa kipindi kile cha zamani. Haraka sana aliwahi na kurukia mgongo wa Mustafa. Mustafa alivunga akidai hata mgusa. Garibu alipoona mahaba amepamba moto aliwahi haraka haraka na kulifuata gari atangulie. Mustafa alibaki na taswira ya wivu tu machoni pake. Haiwezekani Saida amchukulie kawaida kiasi hicho. Hajali kushikana mikono na wanaume wengine hata mbele ya uwepo wake. Dai bwana. Basi msikilizaji, nikombe tuishie hapa katika sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu ya Saida. Usikose kufuata sehemu nyingine inayofuata ambayo ni sehemu ya 11. Mwandishi na mtunzi wa simulizi yetu anaitwa Sumi Stories. Nambari za simu za WhatsApp ni jumlisha 255 624 85 31 16. Naitwa L9 Fantastic. Ni follow Instagram natumia @official_l9_tz, lakini kwa wapenzi wa TikTok ni follow pia natumia L9 Fantastic. Kwa wale wanahitaji group la WhatsApp ama nambari zangu za simu za WhatsApp, anza na jumlisha 966 561 62 10 89. Asante sana na usiache kusubscribe channel hii. Asante.